That they would be no more tomorrow.
Wazazi wako walijua ya kuwa kesho hawatakuwepo.
Maybe they die.
Pengine walikufa,
Maybe they catch up with the time.
pengine walipitwa na wakati, pengine wamekuwa wazee.
Maybe they are of age. And so they knew they would not be able to instruct you.
Kwa hivyo walijua ya kuwa hawataweza kukuelekeza, hawataweza hata kukushauri,
They will not be able to advise you. They may not be able to effectively watch over you.
hawawezi kukuangalia vizuri kwa hali ambayo ni nzuri.
And so they decided to commit you to a hand
Kwa hivyo wakaamua kukupeana kwa mikono
and to which you would be responsible.
ambayo utakuwa unawajibika kwayo.
And that's why your father and your mother took you to church,
Ndio maana baba yako na mama yako akakupeleka kanisani
so that the priest can dedicate you to God,
ili makuhani wakakuweke mikononi mwa Mungu,
so that you know that there is where you came from,
ili ukaweze kujua ya kuwa kuna mahali ulitoka,
and that anything you do in life, you may be accountable.
ya kuwa kila kitu unachokifanya katika maisha utaweza kuwajibika kwayo.
I begin to realize almost all of us, when we were born,
Nimeanza kwa kufahamu ya kuwa sisi wote tulipozaliwa
our parents gave us a godly beginning.
wazazi wetu walitupatia mwanzo wa kiungu,
They gave us a godly foundation.
walitupatia msingi wa kiungu.
I'm really sorry that the very, very child who was dedicated to the Lord
Samahani ya kuwa yule yule mtoto ambaye aliwekwa wakfu kwa Mungu,
by his God-fearing parents,
kwa wazazi wake wa kumwogopa Mungu,
he's the one that is preparing liquor in the village
yeye ndiye mmoja ambaye anapanga maovu katika ulimwengu, kuweza kuharibu maisha ya watu wengine, kuweza kuharibu hata ndoa za watu wengine.
to terrorize other people's lives, to terrorize other people's marriages. I'm really sorry that the same same child that was dedicated by the priests on the altar
Samahani ya kuwa yule yule mtoto ambaye aliwekwa wakfu kwa madhabahu na wachungaji, yeye ndiye yule mtu unayemwona pale
is the one you see around financing the 42 brothers because he has become a politician.
akiweza kudhamini vikundi vya ukawaida kwa sababu amefanyika mwanasiasa.
The very, very child who was dedicated by the parents on the altar so that he can be a responsible child to God.
Yule mtoto yule yule ambaye aliwekwa wakfu na wazazi wake ili akawe mtu wa kuwajibika kwa Mungu,
A child who was given a godly foundation
mtoto ambaye alipewa msingi wa Mungu,
is the one you see walk around
yeye ndiye unayeona anatembea
involved in drug activities.
kuweza kuunganika na madawa za kulevya.
Is the one you see around
Yeye ni yule mmoja unayemtazama
building the clubs to terrorize other people's sons and daughters.
ambaye wanajenga zile baa za kuharibu watoto wa watu.
It is the DC you see around in a sub-county
Ni yule DC ambaye unamtazama pale
partnering with the thieves in the locality.
akiwa ameunganika na wezi katika sehemu hiyo.
It is the same same assistant chief whose rubber stamp and the signature, they are helping those who steal the cows to walk with them at night.
Ni naibu wa ambaye zile anaweza kuwasaidia wana wanaoiba ng'ombe na mbuzi usiku.
The very, very child was dedicated to the altar, and the priest prayed, you succeed.
Yule mtoto aliyewekwa wakfu katika madhabahu na akaombewa akafanikiwe,
They gave you a godly declaration.
wakakupatia yale mwelekeo wa kiungu.
It's the child you see around killing people.
Huyo ndiye mtoto unamtazama anaua watu.
It's the police you see on the road
Huyo ndiye polisi unayemwona njiani
enjoying to kill people and beat up the Kenyans.
akifurahia kuwaua watu na kuwapiga wanakenya.
Listen to me.
Nisikilizeni,
The Lord has not sent me to stop you from doing it.
Bwana hajanituma kuweza kuwasimamisha kuitenda,
But the Lord has sent me to come and remind you
lakini Bwana amenituma nikaweze kuwakumbusha
that the wages of sin is death.
ya kuwa mshahara wa dhambi ni mauti.
The Lord has sent me to come and remind you
Bwana amenituma kuweza kuja kuwakumbusha
that there are those who did what you are doing,
ya kuwa kuna wale walitenda jinsi mnavyotenda, lakini hawapo tena.
but they are no longer in time. It is okay to kill as you are killing.
Ni kweli, ni sawa vile unavyoua jinsi unaua.
It is okay to terrorize Kenyans as you go around with your power and with your money, because you are in your time.
Ni kweli kuweza kuwasumbua Wakenya unapotembea na mamlaka yako na pesa zako, ni sawa kwa sababu uko kumaanisha.
The Lord has sent me to remind you that the wages of sin is death.
Lakini Bwana amenituma kukukumbusha ya kuwa mshahara wa dhambi ni mauti.
The Lord has asked me to remind you
Bwana ameniambia nikakukumbushe
that there is nothing that the devil gives
ya kuwa hakuna kitu ambacho shetani hupeana ambayo ni ya milele,
that is everlasting. That the blessings of the devil is accompanied by the pain.
ya kuwa baraka za shetani imeweza kuunganika na uchungu.
The same child that was dedicated on the altar,
Yule mtoto aliyetiwa wakfu katika madhabahu, yule ndiye mtoto ninamwona leo
it is the child I see today giving his only son and daughter
akipeana watoto wake
as a sacrifice to the Illuminati for money and power.
kama dhabihu kwa Illuminati na mamlaka.
That is okay.
Hiyo ni sawa,
But the Lord has asked me to remind you that he that lives by the sword shall die by the sword.
lakini Bwana amenikumbusha nikukumbushe ya kuwa yule anayeishi kwa upanga atakufa kwa upanga.
We never knew that Goliath would come to an end.
Hatungejua ya kuwa Goliathi ataweza kumalizika, lakini kitu cha kushangaza
But something funny enough, the sword that Goliath used to kill,
ya kuwa ule upanga ambao Goliathi alitumia kuua,
it is the same sword that David used to slaughter him.
huo ndio upanga Daudi alitumia kumkata.
It is quite surprising that Nebuchadnezzar's kingdom came to an end.
Inashangaza sana ya kuwa ufalme wa Nebukadneza ulifika mwisho.
In your village, you know of people of your time
Katika mitaa yako unajua watu waliokuweko wakati ule ya kuwa walikuwa wabaya kuliko wewe, lakini hawapo tena.
that were bad than you, but they are no more. I thank God that with that character, you shall be no more tomorrow.
Ninashukuru Mungu kwa ajili ya tabia hiyo, hautakuweko kesho.
And one thing I know, that which the Spirit of the Lord is telling me, is that the Lord is sending the words that the priest spoke concerning your life.
Na kitu kimoja ninajua ambacho Roho wa Mungu ananiambia ya kuwa Mungu anatuma neno ya kuwa makuhani wakazungumze ndani ya maisha yako,
By the time you are being dedicated to the Lord on the altar, those words are coming to haunt you.
ya kuwa wakati ulipowekwa wakfu kwa madhabahu, hayo maneno yanakuja kukupata, hayo maneno yanakuja kukubana nawe.
Those words are coming to haunt you. How I pray you position yourself.
Ninaomba ukaweze kujauna.
I'm opening up your eyes that tomorrow your funeral shall be used as a platform
Ninafungua macho yako ya kuwa kesho matanga yako yatatumika kama jukwaa
for me to preach to the sinners.
kwangu mimi kuhubiria wenye dhambi.
Change your life today before the time to reap comes.
Kwa hivyo ni maisha yako leo, kabla wakati wa kuvuna ufike.
Change your life today before the grace is taken away.
Badilisha maisha yako leo kabla neema ikachukua Badilisha maisha yako ndugu yangu
Change your life, my brother, before the heavens closes on you.
kabla mbingu ikafunga kwa ajili yako.
May the Lord watch over you.
Bwana akaweze kukua.